Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Her Excellency Mama Rachel Ruto, our First Lady, Excellency, First Ladies present here today from our neighboring countries, Cabinet Secretaries, Governor Nairobi, Honorable Sakaja, all protocol observed. Kina mama wa Joywo, hamjambo? Sijaona hiyo joy mimi. Kina mama mupo? Hebu nisikie nduru ya patron wetu Mama Rachel Ruto. Ni maajabu. Mama Rachel Ruto, I want to take this opportunity to express my gratitude to you, Mama, for your unwavering commitment to advancing rights and empowerment of women across the continent. Mama, asante sana. Your Excellency, Mama Rachel, women's economic empowerment is at the core of the Kenya Kwanza government. And this administration recognizes that investing economic is a direct path to poverty eradication and inclusive economic growth. Mama anasema asante sana. Mimi nimeona hapa watu wa Kilifi wakiongea na ya kwamba mimi pia ni memba wa Joywo. Niliwaongoza wamama wa Kilifi kujiunga na Joywo in 2014. Na wakati huo Mama Rachel alitembea Kilifi na sisi tulisaidiwa na the then the Deputy President of the Republic of Kenya. Alituchangia na tukajiunga na Joywo. To date, I am super excited kuona ya kwamba Kilifi wamama bado wako Joywo. Na sasa as the Cabinet Secretary for Gender, nataka niwahakikishie Mama Rachel Ruto, going forward, you are our potential partner. Sisi tutaendelea kukuunga mkono, tutafanya kikao Kamukunji na His Excellency the President tuhakikishe ya kwamba the State Department for Gender tumekuwa na empowerment activities in collaboration with Joywo. Kwa hivyo kina mama, nataka pia nimpongeze rais wetu kwa sababu alisimama kidete na akasema ya kwamba tutaenda kureengineer Women Enterprise Fund to a digital platform ili atuondolee wale makateli pale katikati ya committee na wale wanaosema jaza form ulipe shilingi 5,000, jaza hii ulipe shilingi 5,000 ndio upate mkopo. Sasa rais alisema hiyo hakuna. Hataki kujua wewe unamjua nani katika taifa letu la Kenya, so long as wewe ni mwanamke, and this fund is dedicated to women of this country peke yake. So hata saa hii Prime Cabinet Secretary akisema anataka hiyo pesa hatapata. Mama Tesi atapata. Kwa hivyo hiyo ni pesa ambayo rais ametuwekea sisi kina mama wa nchi yetu ya Kenya tukaweze kujiendeleza na kujikuza kibiashara na kufanya biashara bila kusumbuliwa na macartels pale katikati. Labda nitapata nafasi wakati mwingine tukianza kutembea sana mashinani, tutawapea formula ni gani. But kufikia sasa Women Enterprise Fund imeweza kupeana kina mama katika groups ambazo ni 60,000 na tumepeana 968 million. Kwa hivyo tunasonga na kina mama, tutakuwa na ushirikiano wa karibu. Mimi nataka niwaulize kina mama, unajua ukianza kutembea na ukitaka ufike mwisho wa safari, si kila mbwa anayebweka unasimama kumrushia jiwe. Inatakikana kina mama tukue focused, kwa sababu kwanza tuko na rais anayejali maslahi ya kina mama. Na mimi nawaomba, na mimi ni shahidi wa rais, kwa sababu mimi ndio nimeshikilia zile 9 point agenda katika Women Charter ambao tulisign na Mheshimiwa Rais mwaka wa 2022. Na nataka niwaambie tumezitekeleza ndani ya mwaka mmoja. Na nataka nikushukuru sana Rais kwa sababu yeye amezingatia zile 9 point agenda na hajawahi kutoka nje ya hizo 9 point agenda. Ya kwanza, watu wanapiga maneno mengi, lakini nataka niwaambie katika masuala ya mwanamke na uongozi, Rais alisimama kidete kwa mara ya kwanza tangu ugatuzi uanze. Chama ambacho kimetoa kina mama magavana wengi, tuko na 7, 4 wametoka chama cha UDA. Na huo ni msukumo wa rais kuhakikisha ameshika mkono kina mama katika masuala ya mwanamke na uongozi. Rais pia vile vile katika baraza lake la mawaziri alituambia katika ahadi yake kwamba itakuwa 50-50. Nataka niwaambie hivi, sisi tuko 7 mawaziri kina mama na 3 at the level of cabinet secretary. Na unajua kwa nini? Strategically tulipanga hivyo ili awe na wale ambao wako karibu kumshauri na kumwambia kina mama tunataka tuende hivi, na kina mama tunataka hivi, na kina mama tunataka hivi. Na tuko naye hapa hata mmoja, wawili kwanza. Niko na my sister hapa, Harriet Chigai. Huyu ni mmoja ambaye pia tuko naye katika ile level ya mawaziri, lakini mshauri pia wa rais katika masuala ya kina mama. Na nataka pia niongezee jambo ambalo rais amelitilia mkazo, ni kwamba wakati shule zitakapofunguliwa kuanzia January, kina mama nataka niwape habari njema kwamba watoto wetu wote ambao wako darasa la 6, la 7, la 8 mpaka high school, rais ameshatupea pesa, na ili aweze kutimiza ile ahadi yake aliyosema ya kwamba State Department for implement the free sanitary towels program. Saa hii rais ameshatupea pesa, mimi pamoja na timu yangu ikiongozwa na PS tunafanya mikakati ya kuprocure. From January rais ata launch hizo bidhaa muhimu kwa wasichana wetu. Na sababu ya kufanya hivyo, rais alisema anataka haki na usawa katika jamii ya mtoto wa kiume akiwa darasani. Kwa hivyo hii ajenda kubwa ni kuweka mtoto wa kike darasani. Asante sana rais, na tutalitekeleza jambo hili kuanzia January na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuempower msichana na mama katika taifa letu la Kenya. Nataka nichukue nafasi hii, the First Lady, with your permission, niwasimamishe madada zangu mawaziri nao hapa wakati huu wasimame tu, ni warembo, wako empowered. Hiyo labda hapa muonekane vizuri hapa. Nyinyi mnaona hawa ni wasemee majina, si wajisemee.
Asante sana Rais, pamoja na mama wetu mpendwa. Jina langu ni Susan Nakhumicha Wafula, Waziri wa Afya. Asanteni sana kina mama.
Asante Rais William Ruto na mama wetu Rachel Ruto na wageni ambao wako hapa. Kwa Florence Bore, Waziri wa Labor na Social Protection. Asante.
Asante sana. Kuna wale ambao tunawaita wababa but friends of women. So, in the cabinet we have Waziri, no, sitamtaja. Tafadhali, you are most welcome. You are a friend of women now. Simama basi wakuone. Waziri wa Defense, Waziri Mheshimiwa Adan Duale amekuja hapa, tumpigie makofi. With those few remarks, it is now my singular duty and honor to invite the spouse of the Deputy President of the Republic of Kenya, Pastor Dorcas Rigathi. Karibu mama. Kidogo before mama akuje, nataka nimwalike governor wa Nairobi pia. He's a friend of women. Akuje aseme moja mbili na tukaribishe Nairobi pia. Asante sana governor.
Asante. Asante sana. Wamama oye! Wamama hai! Karibuni sana Nairobi. Na mjisikie nyumbani. Your Excellency the President Dr. William Ruto, Excellency First Lady mama wetu mpendwa Rachel Ruto, Mama Sarah ambaye ni